Ikhtiyaru suhbati saliha, na ili pia muhimu kuchagua marafiki wazuri. Ikhtiyaru suhbati saliha, kuchagua marafiki wazuri wema. Lianna aljalisa salih yu'inu sahibahu ala at-ta'ati wa ala talabi alilmi, kwa sababu rafiki mwema humsaidia rafiki yake katika taa, katika kutafuta ilmu. Lianna aljalisa salih yu'inu sahibahu ala at-ta'ati wa ala talab alilm. Wewe ukiona una rafiki hakukumbushi wewe kuswali sunna, hakukumbushi wewe kufunga sunna, hakukumbushi wewe jambo la kuswali kwa jamaa, hakukumbushi wewe mambo ya kheri, wala hakuelekezi wewe katika kusoma na kutafuta ilmu ya kumjua Allah na kuijua dini ya Allah, basi rafiki huyo mkimbie. Ikiwa hataki kurudi yeye katika usawa, achana naye. Huyo atakuwa sababu ya kukuangamiza na utajuta, utajuta kabla haijafikia wewe kujuta hapa hapa. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila. Kumbuka hii aya, ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, laiti mimi nisingemfanya fulani kuwa sahibi yangu, kuwa rafiki yangu, kuwa kipenzi changu. Huko duniani ningemkimbia yule. Na yule aliyemkimbia rafiki mbaya akamwacha na njia zake mbaya, atamshukuru sana Allah siku ya Kiyama. Qala qailun minhum inni kana li qarin qarinun yaqulu a innaka lamina almusaddiqin. Mmoja katika watu wa peponi amwambia mwenzake pale watakapokuwa wakabiliana watu wa peponi wakizungumza, watakuwa wakumbushana yale mambo yaliyopita huko ulimwenguni. Mtakuwa mkikumbushana peponi, ah, kumbuka bwana, tulikuwa tukitafuta ilmu, tukisoma, fanya bidii, angalia leo Allah alivyotuweka katika hali nzuri kama hii. Sasa kuna mmoja atasema inni kana li qarin, mimi nilikuwa na mwenzangu kule duniani. Qarinun, huyu rafiki, yaqulu qarinun yaqulu a innaka lamina almusaddiqin, wewe waamini kweli? Aidha mitna wa kunna, tunamweleza sasa kuhusu yale wanayosema nani? Mitume wa Allah, kuwa tukifa sisi tukiwa mchanga tutafufuliwa tena, wewe waamini wewe? Afanye istihza huyu, akaachana naye, hakumfuata. Sasa pale ndo wataulizwa hal antum muttali'un, fattala'a faraahu fi sawa'il jahim. Tizama bwana, amuone yuko ndani ya moto wa jahannam. Qala in kitta laturdin, huyu bwana bado kidogo alikuwa na mimi pia anipoteze nipeleke kule bwana. Walaula ni'matu rabbi, yani lau kama si neema za Allah na fadhila zake mimi kuachana naye huyu bwana, ingelikuwa leo na mimi pia napigwa marungu huko, nachomwa kule. Sasa tizama hawa wawili, huyu aliyemfuata rafiki mbaya asema ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila, lakini kwisha, wakati ushapita. Huyu aliyeachana naye amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yuko ndani ya pepo. Muona marafiki bana, usijipendekeze pendekeze, atakasirika, wajua ataona mimi mbaya, potelea mbali, aone mbaya, hataki kuja msikitini kuswali, achana naye. Watakuswali bana, utaki bwana, kuanzia leo mimi na wewe hadha firaqu baini wa bainik, hapa hapa tena. Akifika hapo hapo usije tena. Usifuate rafiki mjinga, ama marafiki ambao hawatakunyosha wewe katika njia sawa, chunga sana. Na si hao tu, na kuna marafiki wengine wa kukuvuta wewe kwenye shahawat, hao wa shubuhat min ahli albid'a, achana. Kuna hawa wa kukuvuta wewe kwenye shahawat, na hawa pia ni wengine wajaribu kukuvuta wewe uache ile misimamo uliyokuwa nayo. Na hawa ndio utaona wakikuona wakuita kwa majina ya kejeli. Nakumbuka vizuri sana, sisi tuko skuli, mimi naitwa sahaba. Sahaba, ah, sahaba vipi mpaka leo? Sasa kwa nini eti? Eti kwa sababu wewe waelekeza, waambie si sawa, hii sawa. Alhamdulillah, neema. Sahaba jina kubwa ile. Na nyinyi mtakuja kucheka, nyinyi mtakuja kukutana, atakuja mtu hapa katika watu wa zamani ambao tunajua na zamani, ataniita sahaba, hivyo ataniita. Yani waitwa majina ya ajabu ajabu. Na huku kwetu tunaitwa ni maalim. Ah, ustadhi bwana na taabu sana. Utasikia ustadhi bwana, maalim, yasikuathiri haya. Wewe simama hivi, fastaqim kama umirta, simama hivi katika njia sawa. Usikubali kufuata rafiki ambaye atakupeleka pabaya.
Usikubali kabisa, sababu akikupeleka kule uenda kujuta kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mu'min hana khiari ya kufuatana na yoyote anayemtaka yeye. Sheria imekuwekea mipaka, ufuatane na nani. La tusahib illa mu'minan, usifuatane isipokuwa na mu'min, na ndugu yako ambaye atakuelekeza kwenye usawa. Wewe angalia, jiangalie wewe mwenye nafsi yako. Kuna watu ukiwa pamoja na wao utafunga sunna, utaswali sunna, utasoma Qur'ani, utatafuta ilmu, wajiona tu uko hivyo. Na kuna watu ukifuatana na wao tu mwanzo zile sunna za rawatib waziwacha, maana wako mbio tu, yeye waswali basi. Ukishasoma twende twende bwana, sunna sunna tu haina neno, wapeleke tu. Ah, twende darasani, ah bwana kuna dini bwana fulani muhimu bwana. Hana time ya kusoma dini yake, hana time ya kuswali sunna. Ikija kufunga, ah, kwani ni lazima bwana? Tabu hiyo ya nini bwana? Si Ramadhani wafunga tosha. Huyo mkimbie huyo, si rafiki wa khairi. Hakuna khairi kwa mtu kama huyo. Kwa hivyo ikhtiyaru as-suhbati as-salihah, lianna al-jalis as-salih yu'inu sahibahu ala at-ta'ati wa ala talab al-ilmi, amma al-jalis as-sayyi fa'ala al-'aksi min dhalika tamaman. Rafiki mbaya yuko kinyume na hivyo kabisa. Qala ta'ala al-akhillau yawma'idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Vipenzi na marafiki ambao urafiki wao utabakia hapa duniani na kesho akhira ni wacha Mungu peke yake. Al-akhillau yawma idhin ba'dhuhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Kwa tafuta wale marafiki ambao urafiki wako utadumu na wao. Wallahi kuna marafiki watakufaa wewe mpaka baada ya kuondoka duniani ukiwatangulia. Yani wewe wafa, wamwacha rafiki uko nyuma, namna alivyokuwa akikupenda kwa ajili ya Allah. Akumbuka angalau siku moja anunua msaafu aweka msikitini kwa nia ya kuwa hii ni sadaka ya rafiki yangu namtolea. Akiswali akukumbuka kuombea dua, akutaja kwa jina. Watoto wako akiwaona awaelekeza, awakumbusha. Huyo rafiki mwema. Rafiki mwema bana ni kitu adhimu sana, na ukimpata usimwache. Wacha ujinga wako. Eti niudhi kidogo bana, mimi niudhi bana, sitaki tena urafiki na taratibu baba. Nani huyo ambaye hakosei? Yupi huyo ambaye rafiki 100% kile unachokitaka utakipata? Yuko wapi huyo? Fanya subra. Ni kweli yawezekana ana kasoro hii, ana kasoro ile, lakini ana kheri kuliko kwenda kutafuta mtu muovu. Kaa na yeye. Kasoro yake ni nini? Pengine kuna jambo fulani ushalijua, basi mzoee. Ana jambo fulani bwana, huyu mimi silipendi hili jambo, basi mpe nasaha polepole, maadamu yuko kwenye kheri. Nyinyi mwajua vile vitu ambavyo mtu hapendi, sio kwa eti ni muovu, pengine labda yule mtu ana kitu fulani, kasoro fulani tu, akikaa na yeye sengine wa jamba jamba na harufu na nini, ah, huyu bwana keti bwana, si afadhali yeye. Kuna wengine avuta bangi, wasikia harufu ya bangi. Sasa ipi? Si hii ni maradhi labda anayo. Fanya subra. Au usafiri naye ukaona kasoro fulani, fanya subra. Muhimu ni umjue yule mtu, ni rafiki yako, ni mtu wake. Ukishamjua wajua utakwenda naye vipi, basi zile kasoro zake fungia macho. Lakini wewe wapata rafiki wa kheri, kisha kitu kidogo tu wajifanya maasira kweli kweli, basi sitaki tena bwana, keti na watu kama hawa bwana. Fanya subra. Huyo ndo atakayekuwa rafiki yako hapa duniani na kesho mtakuwa marafiki akhera. Illa almuttaqin, hao ndio watakuwa wakikumbukana hapa duniani na kesho akhera wako pamoja. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara Watu watakwenda kwa makundi peponi bwana. Wewe waonaje wewe? Wajua ushawahi kutasawar watu bwana waenda peponi kwa makundi bwana, huku waelekezwa washuka polepole wenyewe. Vipi unaona twenda ndo tuelekea, waionaje? Hapa miji twenda kuteza mipira, yaona raha kuliko kucheza timu ya mpira. Anchukuliwa na wenzake, vipi bwana una raha? Watu waenda peponi pamoja, gurupu gurupu, kundi kwa makundi, wenda peponi. Watazungumza nini siku hiyo waumini? Mimi najaribu kufikiria, saa nyingine ucheka peke yangu. Watakuwa wewe wafikiria wasema nini wakiwa waelekea pepo ile, ndo wenda. Wajua sisi wa pale raha kabisa. Ujue na kuna wengine huku kwingine huko, wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, na hapa pia pelekwa kwa makundi makundi, yote wewe, yote wewe, waongetivu tu kama si wewe si wakumbuka wewe. Watu walaaniana huko, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kila mmoja mlaani mwenzake. Mwajua wale hawatakiani kheri, wale waombeana adhabu tu na laana. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, na tena watakuwa rabbana atihim adhaban dhi'fan fi an-nar, hawa wape adhabu zaidi kuliko sisi, yote uwawa. Inna ata'na sadatana wa kubara'ana faadalluna sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'adhabi wal'anhum la'nan kabira. Watu waingia huko, hawa ndio wanatupoteza. Haulai adalluna, hawa ndio walitupoteza, wape adhabu maradufu kuliko sisi, tena uwalaani laana kubwa kabisa. Hao sasa ndio wale marafiki wale waovu, mwapelekwa pamoja pamoja humo, ndio mwenda kutokomea, waliyadhu billah, ndani ya moto wa Jahannam. Kutakuwaje siku hiyo watu waovu watakapokuwa waelekezwa motoni? Yani ajua, a'udhu billah, ajua wazi sisi twenda motoni. Hapo laana na kutukanana hapo na kila aina ya lawama wenzake, kila mmoja mtupia mwenzake lawama hukuenda. Kwa hivyo kila mmoja ajiangalie ataka kuwa na kundi gani, uchague, kisha uangalie rafiki gani ndo ninataka.